Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine. Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahf na siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa muumini akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu mema na atujalie katika wenye kudumu nayo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuyaepuka madhambi hayo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awapunguzie maumivu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu maiti wetu na awakunjulie makaburi yao. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana katika Ijumaa nyingine kama kawaida yetu, leo tutakumbushana katika jambo moja muhimu sana, jambo ambalo ni safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyoanzia katika mji wa Maka mpaka katika mji wa Palestine na baadaye kwenda hadi katika mbingu. Safari hii ni safari muhimu sana, pamoja na tofauti iliyoko ya mapokezi juu ya safari hii, lakini ni safari ambayo ipo na Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumza katika Qur'ani. Yeye ndiye aliyemsafirisha mja wake katika usiku mmoja kutoka katika msikiti wa Maka mpaka msikiti wa Aqsa. Hii imezungumzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sisi lengo letu tunataka tuzungumze tukio moja muhimu katika safari hii, nalo ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kukabidhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala swala tano akiwa mbinguni. Hii ndiyo ibada peke yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemkabidhi mtume wake akiwa yuko mbinguni. Ibada nyingine zote za hija, za saumu, za zaka, za hizi ibada zote zimeletwa kupitia Qur'ani, zimeletwa kupitia wahi wa Jibrili alayhi salam. Lakini swala kwa uzito wake, kwa thamani ya swala, kwa jambo lenyewe lilivyokuwa kubwa, Allah subhanahu wa ta'ala akamkabidhi mwenyewe mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa hivi ndivyo ambavyo ibada ya swala Allah subhanahu wa ta'ala ameipa uzito, mimi na wewe tumeipa uzito ibada hii kiasi gani? Lazima kama Waislamu katika kipindi hiki kabla ya kuingia katika mwezi wa Ramadhani, tukiwa tupo katika mwezi huu mtukufu wa Rajab, tukae tufanye tathmini namna gani hii ibada yetu ya swala tunavyoiswali. Jambo la kwanza, tathmini ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Ankabut ametuhakikishia akatuambia, inna salata, kwa hakika hii swala, tanha anil fahshai wal munkar. Swala hii ikiwa mtu ataiswali kwa namna yake, kwa utaratibu wake, kwa unyenyekevu wake, kwa namna inavyotakiwa, basi hii swala itamkataza mtu kufanya mambo machafu, itamwepusha mtu kufanya mambo mabaya. Mimi na wewe tujiulize maswali. Tunaswali swala tano? Ndiyo. Kama tunaswali swala tano, je, hatuzini? Hatusemi uongo? Hatudhulumu? Hatunyang'anyi? Hatusengenyi? Hatufanyi ushirikina na mambo kama hayo? Ikiwa tunayafanya haya, ni kwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala ametuhakikishia katika hii aya. Allah ameanza na inna, kwa hakika, hakika kwamba hii ibada ya swala mtu akiiswali itamwepusha yeye kufanya mambo machafu, itamwepusha yeye kufanya mambo mabaya. Mbona sisi tunayafanya? Tunaswali tunazini, tunaswali tunasema uongo, tunaswali tunasengenya, tunaswali tunadhulumu, tunaswali tunanyang'anya, tunaswali tunaingia katika shirki mbalimbali. Kwa nini? Ni kwa sababu hizi swala zetu bado zina mapungufu. Mapungufu yapi? Lazima Muislamu unapofikiwa na hali hii ukae chini, ujifanyie tathmini, ujiulize ni kwa nini nakosea wapi mimi? Nakosea kwenye tohara yangu, nakosea kwenye udhu wangu, nakosea kwenye kuswali kwangu, nakosea kutafuta riziki kwangu, natafuta wapi ninapokosea? Kama wewe ni Muislamu unayemcha Allah, fanya tathmini ya ibada yako hii. Yako mambo ambayo tutakumbushana, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja mambo haya. Katika moja ya jambo ambalo Allah amelitaja katika Surati Al-Mu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi watu atawarithisha pepo ya Firdaus, akawataja watu hawa atakaowarithisha. Moja katika watu hawa Allah akasema, alladhina hum fi salatihim Khashi'un ni yule ambaye katika kuswali kwake ananyenyekea. Kunyenyekea ni ile hali ya mtu kuwa mnyenyekevu na mtulivu na umakinifu katika kuswali kwake. Sio ukaingia msikitini au ukapanda kwenye mswala nyumbani kwako, bismillahir rahmanir rahim, Allah alina Allahu akbar, sami Allah. Hapana. Unaposwali fahamu ya kwamba wale wanaoingia msikitini au waliokuwa nyumbani, unaposwali fahamu ya kwamba wewe umesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, unazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa katika hali ya ubinadamu tu wa kawaida utazungumza na kiongozi, wewe utakuwa mnyenyekevu wa kupita viasi. Wewe umesimama na Allah aliyekuumba, aliyeshikilia uhai wako, aliyeshikilia maisha yako, aliyeshikilia pumzi yako. Mbona hui mnyenyekevu? Mbona hui mtulivu? Mbona hui mmakinifu? Unaswali, fikra zako hazipo kabisa kwenye ile ibada ya swala. Haya ni makosa. Kwa hiyo katika watu walioahidi Allah atawarithisha pepo ya Firdaus ni wenye kuswali kwa unyenyekevu. Jiulize, unaswali kwa unyenyekevu, unatulizana katika kuswali kwako, unakuwa umakinifu? Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Allah subhanahu wa ta'ala katika watu hawa walioahidi pepo ya Firdaus akasema, walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, ni wale ambao wanazihifadhi hizi swala zao. Yani mtu sio kwamba anaswali anavyotaka mwenyewe, mtu anaswali kwa wakati, mtu anaswali kwa taratibu zake, anaswali kwa mpangilio wake. Kuna baadhi ya watu wakiswali Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, akiswali adhuhuri alfajiri hakuamka kuswali, akiswali alasiri isha imempita, amesahau, amelala. Hivi ndivyo watu walivyo. Sasa swala hii itafanyaje athari katika moyo wako? Itakuzuiaje wewe kufanya mambo mabaya? Kwa hiyo jipime, jifanyie tathmini namna gani wewe unavyoswali. Kuna baadhi ya swala tunapoziswali zitakwenda kututia kwenye matatizo. Allah ameonya jambo hili katika surati Al-Maun. Allah akasema, fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim saun, ole wao wale wenye kuswali ambao katika kuswali kwao wanapuuza swala zao. Mtu anaswali anavyotaka mwenyewe, mtu anaswali kwa sababu ya kuwaonyesha watu, mtu anaswali kwa wakati anaotaka yeye, mtu anaswali vile anavyotaka yeye. Haya ni katika makosa makubwa sana. Ndugu zangu, ibada ya swala ina uzito wa aina yake. Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salat, tofauti iliyoko baina ya sisi Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu ni kuswali. Yaani wewe ukitaka kujua tofauti ya wewe unayejiita Muislamu na yule asiyekuwa Muislamu ni kuswali. Kwa hiyo wewe Muislamu ukijiondoa kwenye ibada ya swala, maanake umejiondoa mwenyewe kwenye Uislamu wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faman tarakaha, mwenye kuiacha hiyo ibada ya swala, fakad kafara, huyo amekufuru. Na wanawachuoni katika kuitafsiri hadithi hii wako waliomchukulia mtu asiyeswali huyu ni kafiri kabisa, na wako wanaosema huyu amefanya maasi. Lakini wote hawa ni watu watakaopata adhabu mbele ya Allah. Aliyekufuru ataadhibiwa, aliyeasi ataadhibiwa. Kwa hiyo tuchukue tahadhari sana na ibada hii. Kwa kumalizia, Abdullah bin Mas'ud anatueleza ya kwamba radhiallahu anhu, anatueleza ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliulizwa swali, akaulizwa ayul a'mal ahabbu ila Allah, ni amali gani inayompendezesha Allah subhanahu wa ta'ala? Katika matendo yanayompendezesha Allah ni yapi? Akataja matendo kadhaa yanayompendezesha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sisi twalitaka moja tu hapa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelijibu akasema, as-salatu ala waqtiha, ni mtu kuswali kwa wakati wake. Katika moja ya kitu ambacho Allah anakipenda ni mtu kuswali kwa wakati wake. Kumeadhiniwa, unaenda msikitini unaswali, uko nyumbani unaswali. Sio wewe swala ya dhuhuri unaiswali saa 9, swala ya alasiri unaiswali saa 11, swala ya magharibi unaichanganya na isha, swala ya isha unaiswali saa 8 za usiku, alfajiri wewe mpaka umalize usingizi. Wewe hujampendezeshea Allah. Kwa hiyo ndugu zangu, tuichukueni swala kwa uzito kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameichukua swala kwa uzito. Hatumalizi kuzungumza ibada ya swala, imezungumzwa mara nyingi katika aya nyingi, katika hadithi nyingi ambazo zimezungumza ibada hii. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika kuswali, na Allah subhanahu wa ta'ala atupokelee ibada zetu, na Allah subhanahu wa ta'ala azijalie swala zetu ziwe zenye kutukataza kufanya mambo machafu na mambo maovu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.